Usikudanganye ukubwa wake ambao hauzidi milimita chache, wala uzito wake ambao ni chini ya nusu miligramu. Katika sisimizi hawa wapo wasanifu majengo, nishati na wataalamu wa hali ya hewa wanaojenga kutokana na mate na matope. Majengo haya ya sisimizi yanafikia hadi urefu wa mita 10 na yakiwa yana misingi ya uhandisi, sheria za kifizikia na mifumo ya uingizaji hewa na baridi. Ni sawa na mfumo unaotumika katika majengo makubwa yenye urefu wa kilomita 3.5 kwenda juu. Majengo yao huyajenga kana kwamba ni mapafu ambayo hubadilika kulingana na hali ya hewa ya nje na kuchukua hali tofauti ya joto kati ya usiku na mchana. Kwani wahandisi na wafanyakazi wa sisimizi hutengeneza vyumba vya juu ambavyo hufyonza joto wakati wa mchana na kusababisha kupata joto kwa haraka kuliko kwenye msingi wa jengo, ambapo huundwa mkondo unaondoa carbon dioxide na gesi ya methane inayotokana na shughuli za kilimo, kijamii na zoezi la uzazi usiokoma linalofanywa na malkia kwa kupitia mifereji ya uingizaji hewa iliyosambazwa vizuri katika kuta za jumba la kifalme. Na wakati wa usiku hali hubadilika, vyumba vya juu huwa baridi zaidi ya ndani na kufanya hali ya joto la jengo zima isizidi nyuzi joto 32 bila kujali hali ya hewa ya nje. Kazi hii inafanyika bila ya msimamizi au mkurugenzi, kana kwamba sisimizi wote ni akili moja na mwili mmoja, wakipiga picha ukandarasi na usahihi wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake. Uwezo huu mkubwa sisimizi katika ujenzi umefanya makampuni makubwa kunufaika na mfumo huu endelevu katika usanifu na ujenzi, kama ilivyo katika jengo kubwa la maduka la Eastgate lililopo mjini Harare, mji mkuu wa Zimbabwe, ambapo wahandisi waliiga akili na fikra za sisimizi na zana wanazotumia kuokoa maelfu na malaki ya dola katika kutengeneza mfumo wa uingizaji hewa na baridi ambao unahitaji vifaa na pesa nyingi zinazoweza kufanya makampuni kupata hasara kubwa pamoja na uharibifu wa mazingira unaotokana na utoaji wa nishati.
The challenge was to build a building which was as comfortable as an air-conditioned building without air conditioning.
Changamoto ilikuwa ni kujenga jengo ambalo litakuwa vizuri kama majengo yenye viyoyozi, lakini bila ya kuweka viyoyozi.
To do that, I had to make a building which used the natural environment to cool itself.
Ili kufanya hivyo, ilibidi nitengeneze jengo ambalo litatumia mazingira ya asili kujipoza lenyewe, jambo ambalo lilinifanya niangalie wanyama wanaotuzunguka na jinsi wanavyojenga nyumba zao, kitu ambacho kilinitia moyo.
And that led me to look at animals in nature and how they make their houses. That inspired me.
Nilifikiri na kusema, kama wanyama wanaweza kufanya hivyo, basi hapana budi kutakuwa na njia ya kufanya hivyo, ikiwa tutaiga mfumo huo kikamilifu.
I thought, well, if animals can do that without vessel, then there's got to be a way of doing it if we copied that system.
Fikra hiyo iliniongoza kupata mbinu hii mpya ya usanifu ambao tunaita biomimicry, ni kunakili michakato ya asili.
So really, that led me to this new approach to architecture, which we call biomimicry. It's copying natural processes.
Kama vile walivyofaulu katika majengo marefu, pia wana uhandisi stadi katika kutengeneza miji mikubwa na barabara za chini ya ardhi. Hili ni moja koloni kubwa la sisimizi huko nchini Brazil, linafikia zaidi ya eneo la mita za mraba 50 na lenye kina cha mita 8. Wadudu chungu au sisimizi milioni 8 walichimba na kutoa tani 40 za mchanga na uchafu ili kulijenga, ambapo ni sawa na juhudi za kibinadamu za kujenga ukuta mrefu uliopo China. Watafiti waligundua barabara kuu, barabara za dharura, sehemu za kutokea, maghala, mashamba na mfumo wa uingizaji hewa wa juu ya ardhi kwa kutengeneza mirija inayoruhusu hewa na gesi kutiririka kuelekea kwenye kina kirefu zaidi, ujenzi uliofanywa na sisimizi. Hatuwezi kujizuia kuwa na mshangao tunapotazama viumbe ambao hujenga makazi yao ardhini, milimani, jangwani na misituni, wakionyesha uwezo wao mkubwa kabisa na kwa kutumia sheria za kisayansi kuwafundisha wanadamu kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu amekipa kipaumbele na Mwenyezi Mungu hakuumba chochote bure.